Miongoni mwa hatari za mtu ambaye ni mushrik, annahu la tasihu wala tuqbal ay amalihi, haikubaliki wala haisihi tendo lake lolote lile ambalo analifanya, hata kama wanaiaminisha jamii kwamba wao dua zao zinakubalika. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika miongoni mwa Qur'ani, katika ayati zilizokuja za Qur'an, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia wale ambao hunyanyua mikono yao katika njia isiyokuwa ya sawasawa, hunyanyua mikono yao katika kuomba ushirikina, bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama du'aun lilkafirina illa dalal, wama du'aul kafirina illa dalal, hayakuwa maombi ya watu ambao ni makafiri isipokuwa ni upotevu. Pale ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ni mwenye kutupigia mfano kwa yule mtu ambaye anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema la yastajibuna lahum bishay. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawatojibiwa kwa chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa kabasitin kafaihi, isipokuwa ni mfano wa mtu ambaye aliyenyosha mikono yake ila alma, ili aweze kunywa maji. Yani mtu ana kiu anataka kunywa maji, kisha akanyosha mikono yake namna hii ili aweze kuyahifadhi maji na kunywa, liyabirugha fa, ili aweze kuyafikisha mdomoni. Wama huwa bibalighi, na hatakuwa mtu huyu mwenye kuyafikisha maji hayo katika kinywa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama duaul kafirina illa dalal, na kuwa maombi ya wale watu ambao ni washirikina, wale ambao ni makafiri, isipokuwa ni upotevu. Kwa miongoni mwa hatari, katika hatari ya pili, kwamba mtu ambaye ni mushrik haikubaliki kwake yeye tendo la aina yote, hata kama mtu huyo atakuwa ni mwingi wa sala, atakuwa ni mwingi wa funga, atakuwa ni mwingi wa khairati mbalimbali, midhali ni mushrik, haitofaa mtu huyu kukubalika matendo yake yoyote atakayokuwa ni mwenye kuyafanya. Wa hadha butulani amali, na hii ni kubatilika kwa matendo yake, kadhalika kubatilika kwa matendo yake aliyokuwa ni mema. Hivyo hivyo sisi hatufai kuwa nyuma yake, kama vile ambavyo walivyokuwa ni wenye kukubaliana ahlul ilmi wa zamani na hawa ambao waliopo kwa sasa hivi kwamba mushrik ikiwa atasali salatuhu batil, swala yake yeye mwenyewe ni batil, na wewe ikiwa utasali nyuma yake basi fahamu ya kwamba swala yako pia vile vile ni batil. Kadhalika pia vile vile miongoni mwa hatari za shirki, min khuturatu shirki annahu tazidu alayhi alkhawf min kulli shay, mtu ambaye ni mshirikina yoyote huzidi kwake yeye hofu. Yani mshirikina la ya'min, hawi ni mwenye kujiaminisha katika jambo lolote lile, hajiaminishi, bali yeye atakuwa katika hali ya wasiwasi mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kufa. Hataisha wasiwasi, sawa sawa ikawa ni wasiwasi wa mali zake, sawa sawa ikawa ni wasiwasi wa nafsi yake, sawa sawa ikawa ni wasiwasi wa jambo lolote, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakataa ya kwamba mtu ambaye aliyezama katika masala ya shirki hatakuwa ni mwenye kupata amani. Na hilo Allah subhanahu wa ta'ala akalithibitisha katika Qur'ani iliyokuwa tukufu katika suratu Ali Imran aya 151 akasema, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, kwamba hakika tutatelemsha, tutaingiza, tutapeleka katika nafsi za wale ambao waliokufuru woga, bima ashraku, kwa yale ambayo waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hatari za ushirikina, mtu huingiwa na uoga, huogopa, kuwa na hofu katika moyo wake na mwili wake. Unaweza ukamkuta mtu kalala, asikia mchanga juu ya bati, basi kwa kujihami anasema jamani, hatujalala bado, ni mapema bado. Ni woga hii, ni hofu. Lakini asubuhi na mapema nafsi yake haitotulizana, isipokuwa atakwenda kwa wale ambao ni wakuu zake na kuambia wakuu, niangalizieni na nini mimi, madha usabu, jambo gani ambao mimi nimesibiwa nalo, niangalieni, nimtazamieni. Mtu kutokuwa na hofu, kutokuwa na amani katika moyo. Siku moja mmoja katika baadhi ya watu alikuwa ni mwenye kumlingania ndugu yake katika masala mazima ya shirki.
Kisha akimlingania kaka yake akimwambia, bana, shirki ni katika miongoni mwa mambo ambayo ni machafu, hayakuzidishii wewe isipokuwa wahni, isipokuwa ni uoga. Kisha akawa ni mwenye kuambia toka katika jambo hilo. Akaambia, wewe sikiliza, halijakukuta bado, bado halijakukuta. Siku likikukuta utaweza kukutwa na msiba kama huu ambao wewe unatuona nao. Kisha baada ya hapo yule bwana akaenda kumtembelea, akachukua maganda ya maharage akaweka ndani ya mkoba wake, kisha akachukua na maharage kama zawadi ya kaka yake, akaondoka naye. Alipofika kule akampa kakake yale maharage, kisha wakalala usiku walivyolala. Usiku wa saa 8, usiku wa saa 7, maganda ya maharage, kisha akazungusha mlangoni mwa nyumba ya kaka yake. Yule bwana anaamka asubuhi anakutana na jambo lile, akashtuka. Kisha akamwamsha ndugu yake akamwambia, unaona kile kitu nilichokuwa nakwambia? Unaona? Sasa ndio tayari imefika muda mimi kufa. Maana bado ananiandama. Unaona? Wewe haya yashai kukukuta masala kama haya? Wewe utasema kwamba mimi shirikina na kadha, halijakupata wewe katika shirki wewe bado. Unaona masala kama haya? Akamuuliza sasa, haya baada ya hapo unaenda wapi? Akamwambia naenda kwa mganga. Kwa spidi akaenda kwa mganga wake. Miongoni mwa mambo alimwambia, akamwambia yani ungechelewa kidogo ulikuwa umeisha. Kwa mondoka kabisa. Ambao tutakuja kuona miongoni mwa hatari za washirikina, alkadhib, ni uongo. Ni waongo watu hawa. Tena waongo. Kwa hiyo yule mtu akamwambia ungechelewa kidogo ulikuwa umeumia. Ulikuwa umekufa. Akampa dawa aje ajizindike kama ilivyokuwa kwa ada yao, leta mbuzi, leta njiwa, leta kadha. Bwana akatekeleza. Kisha akampa kichwa cha mbuzi, akamwambia ndugu yangu umeumia. Nataka nikuulize swali, mimi ni mushrik? Akamwambia hapana. Hivi tangu mimi nimekuwa ushawahi kuniona katika masala ya shirki? Akamwambia hapana. Hivi mimi naweza nikakuroga wewe ndugu yangu? Akasema hapana. Basi yale maganda mimi ndio niliyeyaweka usiku. Kama unaamini mimi sio mushrik na si mchawi, basi yale maganda mimi ndio niliyaweka. Akamwambia, kisha akampeleka katika begi lake, akamwambia na mabaki ya maganda yale haya. Na ukitaka tunaogopa sisi huko sisi tunavihitaji, lakini ni aina kama ya nyanya, wanaita sijui cha mpwale ya nyanya. Akaambia kama hutaki kuamini tuchukue hichi kitu hichi. Mara nyingi vile vidude ukimpa mtu akavinusa huwa analewa. Sawa? Kisha twende kwa ule mtaalamu tumwambie bana amepatwa na hii hali ghafla, afu usikie atakwambiaje. Wakafanya vile ambavyo walivyofanya, akampa ule mtoto akapatwa na ile hali ghafla, kisha akampeleka kule bwana. Yule bwana akalagula akulagula, kisha akamwambia la, umekosa kidogo, huyu mtu alikuwa anataka kuondoka. Akamuonesha jirani yako upande fulani alikuja akaweka kitu fulani kwenye pembe fulani, ndio kikampata huyu. Hili lengo lake lilikuwa ni wewe, sio huyu. Ah! Baada ya pale bwana akacheka akasema kumbe umeniibia sana. Huyu mtu hajaumwa chochote, kumbe mchezo uko katika namna hii. Hofu, hukuingiza hofu, moyo wako hautakuwa na amani siku zote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja tena katika Qur'an, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Kuna watu ambao wao hujiegemeza na kujilinda kwa majini katika makundi miongoni mwa makundi ya kishaitani, wao wakawa wanahisi kwamba wanapata ulinzi na amani, lakini hakuna chochote kitachowazidia isipokuwa fazaduhum rahaqa, kuzidi kwa wao uoga, kuzidi kwa wao hofu. Miongoni mwa hayo pia vile vile, kwa min khuturati shirk, miongoni mwa hatari za shirki, annahum, kwamba hakika watu hawa kadhabun, ni waongo. Watu hawa ni waongo. Yatakallamuna, wanazungumza maneno, walaisa bihi alhaqiqa, masala ambayo sio na uhakika. Na hili ndio katika miongoni mwa dalaili ambazo zilizotaaja watu hapo, kwamba miongoni mwa hayo wao huegemea katika masala hayo. Miongoni mwa hayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ni mwenye kuzungumzia na kahin, Mtume sallam akasema takdhibu, anaongopa, tasduqu, anasema kweli, kalimatan, neno moja, wa takdhibu, na anaongopa 99, na anaongopa maneno 99. Katika maneno 100 neno moja ndio la kweli, yale maneno yote yaliyobakia ni nini? Ni uongo. Na hapa kuna masala mengi katika masala ya shayatin, kwamba inawezekana sheitani ambaye anayamiliki yakaja kuchukua habari kutoka katika yale mashaitani ambayo yaliyokupata, au kutoka kwa karina yakamletea habari kwamba wewe siku fulani ulipatwa na jambo fulani, siku fulani ulipatwa na jambo fulani, siku fulani, ukabaki unasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, amejuaje? Kumbe ni kadhabu, ni muongo. Takdhibu kalaman, anaongopa katika maneno yake neno moja, watakdhibu, na anaongopa min kalamihi kulla, katika maneno yake yote. Athari imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud ta'ala katika miongoni mwa maneno. Anaongopa kwa mwanadamu kama vile ambavyo watu hudanganywa kwamba Ahlul Badiri ni dua, kwamba kuna utukufu fulani, kuna izza fulani inapatikana kwa wanaomba wale mashaitani kwamba tutakupiga Ahlul Badiri, afu wakati huo wanawadanganya watu kwamba hiyo ni dua, wanamuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hawaishi kuongopa kwamba toa sadaka, kwa sababu Allah anakubali katika miongoni mwa matendo ambayo ilikuwa ni ajali, miongoni mwa matendo matukufu ni wewe kujitolea katika sadakati zako. Jitolee katika sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na kukufungulia katika miongoni mwa kurbati zako, katika matatizo yako. Katika hayo anakuambia ujitolee katika sadakati, lakini lengo lake yeye sio kujitolea kwa ajili ya Allah, la. Lengo lake yeye wewe unatoa ajili ya kuyatolea sadakati yale mashayatini ambayo yeye anayamiliki. Hawa watu ni waongo. Kadhalika pia vile vile kuwazushia watu ambao walikuwa ni wa kweli.
Miongoni mwa ulama al-kibar al-Imam ar-Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullah wa hafidhahu Allah ta'ala anasema, man ittasafa bishirki ala nafsihi, yule ambaye atakayepambika katika nafsi yake na ushirikina, la yakhlu alayhi, hatakuwa ni mwenye kuepukana kwake yeye, min ihda thalatha, katika mambo matatu. Miongoni mwa hayo mtu akataja al-Imam rahimahullah, mina miongoni mwa hayo al-kadhibun, ni uongo, kwamba mtu hatokuwa ni mwenye kusifika na mambo haya matatu isipokuwa atakuwa na alamati za miongoni mwa alamati za ushirikina, miongoni mwa alamati za uongo, miongoni mwa alamati za ushirikina. Akasema al-Imam rahimahullahu ta'ala annahu, hatakuwa ni mwenye kuepukana na alkidhbu, nini? Uongo. Kwa maana mtu yeyote ambaye alikuwa katika kujipamba katika hali ya ushirikina hatakuwa ni mwenye kuepukana moja ya hizi sifa. Akataja miongoni mwa hizo alkidhbu ni uongo. Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema, wa min makhatir ashirku, na miongoni mwa ukhatari wa ushirikina, miongoni mwa hatari za ushirikina, annahu, kwamba hakika mtu ambaye ni mushrik, la yughfaru min dhanbihi, hatakuwa ni mwenye kusamehewa katika madhambi yake yauma alqiyama, siku ya kiyama. Haithu qala Allah subhanahu wa ta'ala, pindi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hamsamehe yule ambaye alimshirikisha yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe kinyume na dhambi ya ushirikina kwa yule ambaye anayemtaka. Kwa hiyo miongoni mwa hali zinazowapata washirikina, mtu huyo atakuwa ni mwenye kusamehewa abadan katika madhambi yake, illa ayatuba ila Allah, isipokuwa pale atakapokuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wanazikusanya baina ayataini, baina ya aya mbili, pale aliposema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote kwa yule ambaye atakayetubia. Kisha kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, hakika Allah hamsamehe yule mwenye kumshirikisha yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ahlul ilmi ahlul mufassirin wakasema innahu man mata wa huwa mushrik billah, kwamba hakika yule ambaye atakayekufa naye akiwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa mata ala dhalika, na akifa katika jambo hilo, wala yatub ala Allah, na hakuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana lahu Itakuwa kwake yeye adamul maghfira min Allah, kutapatikana kutokuwa na msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa ni mwenye kuzungumza katika masala ya tauba, akasema babu taubatu maftuh ma lam yugharrir nafs, mlango wa toba uko wazi pale ambapo nafsi haijafikiwa na sakarat. Ikiwa mtu atakufa katika dhambi ya shirki, basi mtu huyo atakuwa hatokuwa ni mwenye kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hatari katika miongoni mwa hatari zinazompata mtu ambaye ni mushrik. Kwa wewe ambaye ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mu'min, unajinasibisha na manhaji ya sawasawa, au wewe ambaye unaupenda Uislamu katika moyo wako, au wewe unaipenda kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, epukana na dhambi hii ya shirki ili uweze kusalimika na hizi hatari zote ambazo tumezozisema hapa na kuzitaja kutokamana na dalili ya Qur'ani, kadhalika dalili za ahlul ilmi na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia miongoni min khuturati shirki, miongoni mwa hatari za ushirikina, miongoni mwa hatari za ushirikina kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tahrimu dukhul aljanna, kuingia uharamu wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu yeyote atakayekuwa ni mushrik la yadkhulul janna, haingii peponi. Wa in ra'aita kathiru liha, hata kama utamuona ni mwingi wa ndevu, wa ra'aitahu kathiru alkhairat, ukamuona ni mwingi wa kheri, vyovyote wewe utakavyokuwa ni mwenye kumuona katika masala ya khairat, utakamuona kwamba huyo ni shekhi wako, midhali ni mushriki. Wa thabata alayhi alamatu shirkiyat, na zikathibiti kwake yeye alama za ushirikina, basi fahamu mtu huyo hurima alayhi dukhul aljanna, ameharamishiwa kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, innahu man yushrik billah, kwa hakika si vinginevyo yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama alayhi aljanna, mtu huyo ameharamishiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah, hakika yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama alayhi aljanna, mtu huyo ameharamishiwa kuingia katika pepo. Wa ma'wahu jahannam, na makazi yake itakuwa ni katika moto wa jahannam. Wa ma'wahu jahannam, na mafikio yake na makazi yake itakuwa ni katika moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na makazi hayo. Wasaat masira, na mafikio yalikuwa ni mabaya kwa mtu huyo, atampata mtu huyo. Lakini wa ma'wahu jahannam, mafikio yake na makazi yake atakuwa ni katika moto wa jahannam. Ndugu zangu ni katika imani, miongoni mwa hatari za ushirikina, mtu kuharamishiwa katika kuingia peponi. Mushrik hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya tunasema hawa wote ambao wanakusanya watu katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo katika miji hii ya Mwanga, ambao watu hukusanywa kwamba wao wanatibu, wakisema kwamba wao ni kina masharifu majini, wakisema wao sijui wanatibu na mfano wake, basi fahamu watu hao wataharamishiwa kuingia katika pepo ya Allah endapo watakapokufa wakiwa katika hali hiyo. Na hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya alamati ambazo amezitaja ahlul ilmi liyarifa almuslima, ili aweze kufahamu mtu ambaye ni Muislamu alamati za hawa watu ambao ni wachawi na waganga. Katika miongoni mwa alama zao zipo nyingi ambazo hufahamika katika alama hizo. Miongoni mwa alama hizo, miongoni mwa alama ambazo wamezitaja ahlul kufahamika kwamba hawa ni watu waganga, ni pale ambapo ni kudai elimu ya aghaibu, kama alivyosema Mtume sallam, man ata kahinan au arrafa, yule atakayemfuata kahin. Kahin ni yule mtu ambaye yeye hutibu kwa kuragura au kuchimbua majini kama tulivyozoea. Arrafa ni yule mtu ambaye yadai ilmu alghaib, anadai elimu za ghaib, na haya yote yamedhihiri kwa watu hawa wakidai kwamba wao wanajua elimu ya ghaib. Mmoja katika hawa watu, miongoni mwa watu ambao waliokuwa ni wenye kutajwa katika maeneo tofauti tofauti, na akieneza katika masala ya uchawi wake na kuwashuhudisha watu kwamba yeye Ni mtu ambaye alizama na kubobea katika masala ya mazima ya uchawi. Miongoni mwao alikuwa akitaja, siku moja alikuwa anataka kuingia katika mdahalo au mabishano na mmoja katika wapinzani wake, pamoja kwamba na huyu mpinzani naye si mtu wa haki, ukawa umeahirika kwa kupata ule bwana safari. Akasema kwamba nilimwangalia nikamtazama nikajua kabisa atakimbia, na nilikuwa najua wapi atakwenda. Ile hali safari ya huyu bwana haijatokea, kwa maana anadai nini? Yadai ilmu alghaib, anadai elimu ya nini? Ya ghaib. Na huyu mtu ndio ambao watu wamemfanya kuwa ni katika miongoni mwa watu ambao anakusanya kongamano la watu na watu wakimwamini, ile hali ni mganga na ni mshirikina. Na mtu huyu miongoni mwa sifa zao na hatari yao kwamba mtu huyu ataharamishiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba miongoni mwa hatari annahu, kwamba hakika si vinginevyo, yuhramu alayhi dukhul aljanna, huharamishwa kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtu huyo makazi yake na mafikio yake itakuwa ni moto wa jahannam. Kadhalika miongoni mwa hatari kubwa, na ndio itakuwa ni hatari yangu ya mwisho ili ni mpishe mzungumzaji mwingine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nimalizie kwamba kwa hatari ya mwisho, ambao hatari ziko nyingi miongoni mwa hatari za shirki, lakini hizi tumezitaja kwa baadhi ya khutura ambazo wamezitaja ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala. Miongoni mwa hatari hizo, annahu yakhruju min almilla, mtu ambaye ni mushrik anatoka katika milla, wa yakfur kufran akbar, atakufuru kufuru iliyokuwa kubwa, mukhrija anil milla, atatoka katika milla ya Uislamu. Hii ndio hatari kubwa miongoni mwa hatari za ushirikina. Mtu huyo ni kafir mukhrija anil milla, inamsababisha yeye kutoka katika nini? Katika milla ya Uislamu, anaingia katika ukafiri, anaingia katika milla ya ukafiri, pale ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao waliokufuru. Allah akataja waliokufuru makundi matatu, min ahli alkitab, katika wale ambao waliopewa kitabu ambao ni makundi mawili, hum alyahudi wa nasara, ambao ni mayahudi na masara, wal mushrikin, na wale ambao ni washirikina, bijamii anwa'i shirki, katika aina zote za ushirikina, kama alivyosema Sheikh Nasir Sa'di rahimahullah. Wa hadha yu'na, na hapa inakusudiwa jamia shirki, shirki zote, allati, ambazo tuaddu annaha shirkul akbar, zinampelekea mtu kuingia katika ushirikina mkubwa. Maana kila shirki ambayo itakuwa ni shirkul akbar, ni shirki kubwa, basi mtu huyo atakuwa ametoka katika mila ya Uislamu. Mtu huyo ni kafir biijma'i al-umma, kwa makubaliano ya umma wa Kiislamu kwamba mtu yoyote atakayekuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kafir, ni kafiri mtu huyo, kama alivyotaja katika miongoni mwa dalili, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin fi nari jahannam. Kisha Allah akatia mkazo katika miongoni mwa hatari ambayo tulipita hapo nyuma za kudumu katika moto wa jahannam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah.